This is for entertainment purposes only.
Vijana wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Now the scout law is divided into 10 portions, which now atafundishwa shule, like being a brother to every other brother, being a, mambo ya environment.
Yeah.
A scout is kind, vitu kama taking care of his belongings, vitu zile ako nazo, even the way you think, the way you talk, the way you walk.
Kind, yeah. Yeah. Yeah.
Unajua scout unasimama, that's why unasimamanga straight. Huwezi simama kislouch, that's scouting.
Yeah.
And then of course you're taught about things like adventure, vitu kama hikes, camping, kupika, you know those things.
Wow. Hizo camping ni nini? Yeah. Yeah. So it's very interesting.
Yeah.
So guys, na wale
Yes.
Tuseme.
maybe kuna watu ambao hakuna watu ngapi sasa? Hapo juu juu kwa Ah, niwaambie tuna address watu wangapi? Tunaelekea watu 2000 wanatutazama hapo saizi. So wale wazazi ambao watoto ambao wangetaka kujoin scout, maybe what's the procedure?
Kujoin scouting is the Kenya Scouts Association.
Yeah.
In every school there is a scout unit, and every school has a scout leader.
Yeah. Yeah.
So they now, like him vile ameenda hiyo shule hivi social, ata register huko in that troop.
Yeah. Yeah. Yeah.
So for us as World Scout Parliamentary Union, basically ours is to support.
To support, yeah.
But the Kenya Scouts Association is the one now that runs the programs. Kama hizo macamps, hizo hikes, adventure, kufundisha mambo ya pioneering, all those things.
All programs, yeah. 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 Pioneers, yeah. Yeah.
Observation. Sasa Kenya Scouts inafundishana.
Wanaingia kutoka hapo.
Wanaingia hapo kwa shule sasa. Alafu sisi tutakuja sasa now if they want us to support them to probably visit Nyeri, tutawapanga sasa, tunawapeleka Nyeri.
Ah, nice. Yeah. Kutoka hapo. Mko na budget, sema mko na ajabu, mko na budget.
Hapana, tutawapanga, sasa tutapanga.
Ofisi kubwa.
Unajua ndio president.
Ile ofisi kubwa.
Tunashukuru.
Huyu ndio president, tutawapanga tuwapeleke Nyeri.
Tunashukuru. Yeah.
And again when you look at mambo ya patriotism na mambo ya cohesion, they also get to interact with other scouts from other communities, other counties.
Cohesion, yeah. Yeah. From other community, yeah. Yeah.
So that's why it's important scout inaletanga hiyo cohesion pamoja. So that,
Oh, so ningependa wananiambia ati niwapandishe tuwafollow.
yeah.
Watu wanataka wafollow account yenu ya World Scout Parliamentary Union.
Yes.
If you are on TikTok, uni request hapo ni hapa alafu watu follow your account.
Ah, sawa sawa, we'll do that.
Yeah. So pia hapa vitu kuna mheshimiwa au ni governor, incoming governor. Na anafanya kazi poa sana pale Dandora. Anashikilia pia vijana wengine 70 na will go there and support and we want to say thank you so much for supporting Tito. Na kama si watu tungejua Tito. So tulifanya pia hata kufika pale sikujua. At least tunasema power social media, but at least tulikuwa kwa ground. So tungejua maybe kuna Mkenya ambaye anateseka kama Tito. But through your hard work, through your efforts, si rahisi by the way.
Kando
You are a uno destiny connector wa kusaidia Tito and we appreciate your good work.
Kuna nini? Ameweka account yetu hapo.
Asante.
Na tutawashikilia zaidi zaidi zaidi.
Asante.
So tafadhali watu wa Dandora msiwanyonge. Hii ni suti ameshonewa tu ya bure.
Msininyonge. Watu wa dini msininyonge.
Usinyonge bure. Usinyonge kijana, hii suti amepatiwa na sabuni ya kusupport huyu. Wanaweza kutaka pala kupiga nyongo.
Wanaweza ninyonge.
Wanaweza kunyonga zaidi kijana toa pesa. Hapa pia tuko na Senator Tabitha na amesaidia sana. Tito, nini ulipata leo ulipata about Tito kama kumshikilia? Ama ile kutouch?
Actually nilikuwa out of the country, nilikuwa US.
Yeah.
So nikirudi, my sister, one of my sisters akaniforwardia hii TikTok ya Bazuu ya Tito. Mali nilikuwa na starehe yangu tu nimekaa na ngoja kurudi nyumbani, nikaona story ya Tito.
Aha.
Alikuwa anapika ugali
Ugali. Napenda ugali sana kijana.
Hiyo atapika akienda kambi.
na akasema ati walikuwa wanakunywa maji ya chumvi saa
Acha nimsaidie kidogo.
Haya, tume request.
zile
Oh, sawa.
mambo imekuwa mingi, anakunywa.
Niweke wifi. Oh, si mko hapo juu si ndio? Hiyo account iko hapo juu guys, na pia senator tungepandisha by the way. Nani ako na simu yako?
Pandisha ya senator. Inapandishwa kwa simu yangu.
Tunaingia TikTok alafu natuma request.
Wapi mshamba?
But ushamba ndio inalipa siku hizi.
Kuingizwa hapo ndio watu wa kufollow.
Nichanue bae.
Ushamba ndio watu wanaita uncle ambaye baba ambaye.
Unajua mbae kwa Kikamba inamaanisha nini?
Inamaanisha nini?
Community, yani one clan.
Community. Oh, one clan. Oh, mbae.
By one clan, one community.
Ah, nice. One clan. Hata sikuwa najua by the way. Where's your phone?
Ndio hiyo iko tu hapo. Hiyo iko ina charge.
Hii iPhone 17.
Hapo sawa.
Haya, Obi
Ngoa, ngoa.
Which is your main?
Mimi ni hiyo senator SEN.
Oh, uje hapo kwa another phone.
Iko another, okay, ufanye hii tu.
Sawa.
Unajua kwa hizi vitu watu wanafanya hata Red Cross na
Michael, nichanua usiingianga live ya TC.
So actually,
Uko Unasema unafaa uambie maswali inaulizwa huko.
unaingianga live? Sasa live huko imekura iko jamii. Sasa Wakenya ndio wasomi gazeti.
Nichanue.
Tutakuinvite wakati tutakuwa wote.
Tutakuwa tunakujanga tunaingia live hapo, at least tunafanya ni kwa at least Wakenya wengi wanaona pia.
Are you live?
Najua tunafanya ndo also we inspire other people to support and
Nataka kuingia na set.
Sisi hiyo t-shirt niko na account.
help. Where is your other phone?
Iko na nani?
No, it's not with my manager.
Senator.
Oh, your manager.
So just this one is directly in this.
Oh, sawa. Okay. But so what we'll do, you can still have two accounts in the same phone.
Ah, hivi natela chao. Nisomanyia vai no wiki akaundile. Simoni weno weze.
Pandishe sahi.
Ni weze. Una siendi.
Rescue, rescue, rescue.
No manye kulika live.
Anaingia live.
Ameniambia anajua Guys,
Anaelekea 100K followers. Ala. Siku tatu.
Apike. Acha mbele.
Imeenda. Na sasa. Yeah.
We?
Yeah, so guys, tuko live hapo na account ya Senator Tabitha Mutinda.
Hata niko naye sasa kwa ofisi yangu kwa hivyo.
Usionyeshe kwa live juu ya glass inaonyesha ni pombe, mpe hapo kando.
Oh, sorry.
Oh.
Hizo zinaitwa community guidelines.
Sorry.
Ukiingia kwa live, ukivuta kama sigara huwezi kwa live.
Okay. I noticed one it takes and warm.
Simu kama
Unataka baridi?
Tuko right.
Oh, watu I think tunaweza muorganizia.
Nataka ingine. I'm just iko sawa.
Hata watu wanapenda. Guys, si mimi ni yule wa
Oh, sawa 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 sawa, ishapangwa.
Mamito.
Hey, Tito.
Ni wewe unafanya hivyo.
So guys, hapa tuko leo hivi na account ya Mheshimiwa Senator Tabitha Mutinda.
Unaleta.
Follow your account guys, follow account ya Tabitha. Sasa watu 120 washakufollow. Nataka sasa watu 500 ama watu 1000 wanafollow account ya Senator Tabitha Mutinda na account ya World Scout. Sasa vile zinapanda hivi wanakufollow, wanakufollow, watu wanakufollow sasa hivi. Na unafanya kazi amazing sana. Na huyo ndio mheshimiwa wa kwanza ambaye ameshikilia Tito. Na baadhi pia kama maybe pia ni mheshimiwa pia maybe pia watu wana biashara, Kenyans for Kenyans, let's come and support.
Yes.
Mimi naambianga watu that hiyo kidogo ndo mingi. Ile 50 bob, 30 bob that you have. Hebu wape namba yako ya M-Pesa.
0745 944 060.
Rudia.
Rudia tena.
Pona.
0745 944 060.
060. Jina M-Pesa ni gani yako?
Ruth Maleve.
Ruth Maleve.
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 Kikamba tunasema maleve.